Makundi ya nyuki ya aina kuu mbili. Tuna nyuki wanaodunga, tuna nyuki wasiodunga. Watu wamezoea kusema nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Nyuki wadogo maana ni nyuki wasiodunga. Nyuki wakubwa ni nyuki wanaodunga, stinging bees. Na nyuki wanaodunga wapo pia makabila mengi sana. Hatuwezi, inawezekana ikawa ni ngumu kuyataja yote, lakini tunao wengi. Kuna Apis mellifera, kuna Apis scutellata, wako wengi sana. Kwa hiyo sasa tunachokisema kwamba hapa ni kwamba makundi ya nyuki haya ni mdau mwenyewe kuchagua anataka kufuga wa aina gani, aidha wale wanaodunga ama wasiodunga. Na mahitaji yao pia kwa maana ya uhitaji, kwa maana ya chakula yanafanana, lakini kwa maana ya mahitaji ya mzinga ni tofauti kidogo. Mzinga wa nyuki wasiodunga na mzinga wa nyuki wanaodunga unatofautiana kwa maana ya ukubwa, lakini pia na mahitaji mengine madogo madogo. Kwa hiyo makundi yote hayo yanazalisha asali ambayo inahitajika sana sokoni. Nyuki wanaodunga kwa mfano sasa hivi ukiangalia soko la Tabora tu ni kilo moja ya asali ya nyuki wanaodunga ni kuanzia shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000. Hawa nyuki wasiodunga yenyewe inaenda mpaka 30,000. Kwa hiyo unaona tofauti yake. Utofauti huo uko kwa namna mbili kubwa. Moja ni upatikanaji. Uvunaji wa asali ya nyuki wadogo kutoka kwenye mzinga mmoja si rahisi kupata kiasi kile ambacho unaweza kukipata kutoka kwenye nyuki wakubwa. Mzinga mmoja wa asali wa nyuki wakubwa unaweza ukazalisha mpaka lita 20 ya asali, lita 18 mpaka lita 20. Lakini nyuki wadogo umejitahidi unaweza kuvuna lita 1, lita 2, lita 3. Kwa hiyo upatikanaji huo unapelekea gharama yake kuwa kubwa. Kwa hiyo pamoja na hayo lakini kuna jambo jingine ni contents, vitu vilivyopo katika asali ya nyuki wadogo na vitu vilivyopo katika asali ya nyuki wakubwa. Nyuki wakubwa wao wana utamaduni, wana tabia ya kutembelea aina moja ya ua mpaka lile ua liishe. Tunaita unifloral visitation. Anatembelea ua la aina moja mpaka lile ua litapomaliza kuzalisha, anaweza kama katika ua jingine. Au tunaita flower constance, ambao sasa inapelekea unaweza ukakuta katika asali ya nyuki wakubwa katika mzinga mmoja unaweza kukuta asali kutoka kwenye aina moja au mbili ya mimea. Wakati asali hii ya nyuki wadogo inatoka kwenye mimea aina nyingi sana ambayo mingine nyuki wakubwa hawawezi kuitembelea kwa sababu ya maumbile yao. Kwa hiyo hiyo pia inachangia kufanya asali ya nyuki wakubwa ionekane ni bei ndogo, lakini asali ya nyuki wadogo ionekane ni bei kubwa. Nyuki wote wanazalisha asali. Wote wanazalisha asali. Kiasi kinatokana na kwanza ukubwa wao wa makundi. Nyuki wadogo makundi yao huwa ni madogo. Nyuki wakubwa pamoja na ukubwa wa kimaumbile, lakini wao pia makundi yao ni makubwa. Sasa nyuki wakubwa wanaweza kuzalisha kuanzia, kama nilivyosema awali, unaweza kupata sio jambo la ajabu kukuta una lita 20 kutoka kwenye mzinga mmoja mkubwa wa michi labda tuseme 30. Wakati nyuki wadogo unaweza kujikuta unaishia kupata lita 1 au lita 2 au 3. Kwa hiyo kutoka kwenye mzinga mmoja wa nyuki wakubwa unaweza ukavuna lita 20. Lakini kutoka kwenye mzinga wa nyuki wadogo unavuna kidogo sana. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo ya uzalishaji. Kwa mfano sasa unafanya ufugaji wa nyuki. Wakati wa kuanza shughuli ya ufugaji wa nyuki, pamoja na kwamba unafikiria niwe na mizinga mingapi, lakini lazima uwe na eneo ambalo ni sahihi. Lazima uchague eneo ambalo ni sahihi. Kwa hiyo lazima katika ile maeneo yako, tena ni vizuri na tumekuwa tukiwashauri wafugaji na watumie wataalamu. Unaweza ukaona huu msitu umeshona vizuri sana, ukaona huu msitu unafaa kweli kwa macho yako, lakini hauna vile vitu vinavyohitajika kwa nyuki, ambao tumesema chakula cha nyuki. Kwa hiyo ukishakuwa umejiridhisha kwamba eneo lako lina chakula cha kutosha, sasa hapo baada ya hapo sasa ndio unaanza kuzalisha mizinga kulingana na ukubwa wa eneo ulivyoliona, kwamba eneo langu linaweza kuzalisha, linaweza kutunza au kuhifadhi makundi ya nyuki 200, basi kulingana na utaalamu, basi unaanza kuzalisha mizinga yako hiyo 200. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo lazima uangalie eneo ambalo linafaa kwa shughuli yako. Tunasema wakati wa kukamata makundi. Swali lako la msingi moja uliliuliza kwamba unakamataje makundi, unayapataje makundi? Ukishakuwa na mizinga yako, unaitundika ile mizinga katika eneo. Lakini kabla ya kutundika ile mizinga katika eneo, lazima ufanye kitu tunaita baiting, kuambika. Tuna njia nyingi za kupata makundi. Njia mojawapo tunaita let alone method, njia ya kukamata makundi yanayotembea. Sasa njia ya kukamata makundi yanayotembea, kundi likiwa linatembea, ili liweze kupata mzinga wako, lazima ulivutie. Lazima uweke chambo kuvutia Kundi linalopita karibu liweze kuingia katika mzinga wako. Sasa tumekuwa tukitumia nta ambayo inazalishwa na nyuki wenyewe. Ile nta inayeyushwa, inapakazwa katika vile vimichi. Ukipakaza katika vile vimichi, kundi likiwa karibu litaisikia ile harufu, kwa hiyo litakuja litaingia katika mzinga wako. Hiyo ni njia mojawapo ambayo wafugaji tunaweza tukasema karibu 90% na plus, 90 na zaidi, wanatumia njia hiyo ya kutega mizinga yao na kusubiri makundi yaingie katika mizinga hiyo. Kwa hiyo njia tunaita let alone technique. Sasa kuna njia nyingine nyingi, kuna kugawa kundi. Unaweza ukawa na kundi moja kubwa ukaamua kuligawanya mara mbili. Unaweza ukazalisha malkia afu ukaligawa lile kundi pia ukahamishia kwenye kundi jingine. Kuna njia nyingi sana za kupata makundi. Lakini umbali kati ya mzinga mmoja na mzinga mwingine mara nyingi tunaweza tukautumia huo hasa kwenye wakati wa kutafuta makundi, ili kuongeza chances, kuongeza uwigo wa kukamata makundi, kwamba ukiweka mbalimbali basi likipita huku, likipita kule, likipita hapa, unaweza ukapata makundi. Lakini kishafika umeshayakamata makundi yako, makundi yale cha msingi kama eneo linafaa, yanaweza yakawa karibu na pasipo kudhuriana na pasipo kuwa na shida yoyote. Nyuki wana uwezo mkubwa sana wa kutambua mzinga wake ni upi. Hawawezi kukosea. Hata akikosea ni mara chache mno, tunaita drifting. Yaani inatokea kundi nyuki mmoja ametoka kule na mara nyingi labda upepo umemzonga, umemshinda, kwa hiyo anajikuta badala ya kuingia kwenye mzinga huu ameingia kwenye mzinga mwingine, lakini si kwa makusudi. Si kwa makusudi. Kwa hiyo nyuki wenyewe wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hata ukipita kwenye manzuki za chuo utagundua hata kwenye yale mabanda ya kufugia nyuki, kwenye nyumba za kufugia nyuki, ile milango kati ya mlango mmoja na mlango mwingine ni karibu sana. Baadhi ya maeneo unakuta ni chini hata ya mita 1, na haidhuru chochote kwa sababu nyuki anaweza kuingia katika mzinga wake pasipokuwa na shida yoyote. Katika fani nyingi ambazo tunazipitia sisi kama wataalam na wadau wengine, fani ambayo ina flexibility, ina nafasi pana sana ya mtu aidha kuajiriwa, kujiajiri na kufanya shughuli nyingine za kibiashara ni fani hii ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tunasema kwamba ufugaji wa nyuki pamoja na kwamba mtu anajifunza na anaweza akapata nafasi ya kuajiriwa, lakini ina wigo mkubwa. Unaweza kusema kwamba more than 60%, zaidi ya 60% ya wanafunzi wanaotoka hapa, pamoja na kwamba ameajiriwa, anaweza pia akajiajiri. Kwa hiyo haimzuii yeye kujiajiri ikiwa ameajiriwa. Ina fursa moja kubwa sana. Na sisi kama chuo, kama ulivyouliza swali lako la msingi, sisi tunatoa mafunzo ya ufugaji nyuki katika ngazi ya cheti kuanzia Basic Technician Certificate mpaka Ordinary Diploma in Beekeeping mpaka stashahada ya ufugaji nyuki ambayo ni program ya miaka 3. Sasa sisi tunachokifundisha hapa ni hands-on skills. Yani mtu anafanya, sio nadharia. Nadharia ni kidogo sana, lakini asilimia kubwa sisi anafanya hands-on practices, hands-on learning. Anahakikisha kwamba kama ni mzinga anautengeneza, kama ni kundi analitafuta, kama ni kundi analilinda, linajijenga. Kuvuna anatakiwa kuja kuvuna, baadaye anakuja kuchakata yale mazao na kuyapeleka sokoni. Na kama ukiangalia vizuri katika mazingira yetu ya chuo, ile chain yote ya ufugaji wa nyuki ipo. Utengenezaji wa mzinga, eneo linalofaa kufugia nyuki, mtu anaweza kujiliona, aina mbalimbali za kutengeneza za manzuki anaziona, uchakataji wa mazao, tuna jengo la kisasa kabisa ambalo lina mitambo yote ya kuchakata mazao na kufungasha mazao ya ufugaji nyuki, mazao ya nyuki. Kwa hiyo atachakata, baada ya hapo atapack, baada ya hapo kuna duka ambao ni maalum, of course ni kwa ajili ya training, kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi kuona ile chain ile namna gani mpaka mtu anaweza kuuza mazao yake mara ya mwisho. Kwa hiyo ile chain nzima mtu akitoka hapa, tuna uhakika kabisa 100% mtu huyu atakuwa na tija kwake binafsi na kwa taifa hili katika uhifadhi na katika uzalishaji wa mazao ya nyuki. Soko la asali Tanzania ni kubwa sana, na soko la asali ya Tanzania nje ya nchi ni kubwa sana, kwa maana ya uhitaji wa soko unazidi uzalishaji wa asali Tanzania. Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha asali kwa kiasi kikubwa sana, na kwa Tanzania kwa tafiti zilizofanyika muda mrefu kidogo zinaonyesha Tabora bado inaongoza kwa uzalishaji wa asali ikifuatiwa na mikoa mingine. Kwa hiyo asali ya Tabora inazalishwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pamoja na mikoa mingine kama Singida, Katavi na kwingineko wanazalisha asali kwa kiasi kikubwa pia. Kwa hiyo soko la asali la ndani lipo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunachoweza kukifanya, tunachoendelea kukisisitiza kwa wafugaji, lakini pia na sisi kama wadau wakubwa, ni kuendelea kuzalisha mazao ambayo yanaendana na vigezo au mahitaji ya soko lenyewe. Soko la nje bado tunaendelea kuexplore, kuendelea kulifanyia kazi, lakini nchi za wenzetu za Uarabuni, China, lakini pia hata nchi nyingine za Marekani zimeendelea kuhitaji soko asali ya Tabora kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba asali ya Tabora inahitajika kwa kiasi kikubwa, na tunaendelea kuizalisha na tunaendelea kuongeza mbinu bora za kuzalisha ili kuweza kuendana na hitaji la soko hilo. Kwa kikubwa ambacho tunacho kama wadau ni kuendelea kuhakikisha yale mahitaji kwa maana ya standards, mahitaji ya haya masoko ya nje, hasa ya nje, tunaendelea kuyafikia. Tukiyafikia masoko ya nje, ni rahisi sana asali yetu kwenda nje na kuweza kuuzika kwa faida kubwa zaidi. Swali zuri sana. Hapana, si lazima uwe msitu, na sio kwamba misitu yote inatija katika ufugaji wa nyuki. Hapana. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tunavyosema eneo linafaa kwa ufugaji wa nyuki, tumesema tunaangalia cha kwanza ni uwepo wa mimea inayozalisha mbochi na chavua, sio miti. Kwa sababu mbochi na chavua inaweza kupatikana kwenye majani, inaweza ikapatikana kwenye miti hii ya katikati hii, inaweza ikapatikana kwenye miti mikubwa, kwenye nyasi za chini kabisa. Kwa hiyo ufugaji wa nyuki unahitaji mbochi na chavua, hauhitaji miti, hauhitaji miti. Kwa hiyo hata mtu ambaye ana shamba lake anaweza akapanda pale mimea ile inayozalisha mbochi na chavua na akafanya ufugaji nyuki bila shida yoyote. Kwa mfano, watu wanalima alizeti, analima alizeti eneo kubwa sana, na sasa hivi tunahama kutoka kwenye ufugaji nyuki ambao ni stationed, ni ufugaji nyuki ambao hautembei, kwenda kwenye ufugaji nyuki unaotembea. Kwa mfano, mtu anaweza akatoka na mizinga yake hapa akapeleka kwenye shamba ambalo linazalisha asali, I mean linafanya shughuli za kilimo cha alizeti, akaweka mizinga yake pale na ikachangia katika kuchavusha zile alizeti, na alizeti zile zikafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunachokisema si lazima uwe msitu. Unaweza ukawa na shamba lako ukapanda maua, lakini ukifuata utaratibu kwamba wataalamu wakakushauri ni mimea gani ambayo inaweza kuzalisha chavua na mbochi, ukaipanda pale, basi unaweza kufanya ufugaji nyuki eneo lile lile. Kwa hiyo si lazima uwe na msitu. Na baadhi ya misitu yetu, kwa mfano maeneo mengi tu imeshakuwa ni miti ambayo imeenda umri mrefu sana, kiasi kwamba hata uzalishaji wa hizo tulizozitaja ni kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo huwezi ukapata tija kama ambavyo unaweza ukapata katika eneo ambako umepanda alizeti au na maua mengine ambayo yanaweza kuzalisha kile ambacho nyuki wanakihitaji. Asali ina faida nyingi sana. Asali ina faida nyingi sana, na nyingi hizo tunazosema ni za kiafya. Za kiafya, kwa sababu kwanza umeng'enyaji wake ni rahisi sana. Kwa hiyo ni food supplement, ni chakula cha ziada ambacho kinaweza kikahitajika na mwili na kikatumika wakati huo huo. Ni tunaweza kusema ni immediate supply ya energy. Ni chanzo cha haraka cha nguvu katika mwili. Kwa hiyo asali ina kazi nyingi sana. Ina kazi nyingi sana kama ulivyosema, mojawapo ni hiyo ya kiafya, lakini katika kutibu katika vidonda, mtu ana kidonda cha moto, vidonda visivyopona, asali ikiwekwa pale, kwa sababu inazuia wadudu wale wanaweza kupelekea kidonda kuto kupona haraka wasiweze kukivamia kidonda, kwa hiyo inapelekea kile kidonda kupona kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba asali pamoja na mazao mengine yana umuhimu sana katika miili ya binadamu. Lakini kubwa ambalo wanafugaji wa nyuki tumekuwa tukiwasisitiza, pamoja na kwamba ni chakula, lakini ni chanzo kizuri sana cha kukuza uchumi na kipato cha kaya. Yaani ukifanya ufugaji nyuki unakuwa una uhakika wa kufanya shughuli nyingine. Kwanza ukafanya shughuli nyingine pasipo kuathiri shughuli za ufugaji nyuki, lakini cha pili, mazao utayopata katika ufugaji nyuki yatakusaidia sana katika kukuza kipato chako. Kama nilivyosema mwanzo, asali inauzwa kwa bei kubwa sana. Ukivuna chavua inauzwa kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo sasa ukiviunganisha vyote hivyo, inaboresha uchumi, inaboresha kipato katika kaya, lakini kubwa jingine ni kuboresha uhifadhi. Kwa kweli wafugaji kwanza wapo wachache. Tunawasisitiza wadau mbalimbali waingie katika sekta hii ili waweze kufanya ufugaji nyuki vizuri zaidi. Zamani tulikuwa tuna mtazamo kwamba ufugaji nyuki unafanywa na wazee, ufugaji nyuki unafanywa kienyeji sana. Hapana.
Huo mtazamo tumeshaondoka huko. Sasa hivi ufugaji nyuki unaweza kufanywa kisasa, kitaalamu na ukapata mazao yako vizuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema watu ambao wanaingia katika sekta ya ufugaji nyuki hawajuti. Hawajuti kwa maana ya kipato wanachokipata, lakini haiwazuii wao kufanya shughuli nyingine. Unaweza ukaweka na mizinga yako sehemu, lakini bado ukawa unaendelea na shughuli zako zile ambazo zinakuingizia kipato kila siku. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ufugaji wa nyuki una tija sana. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wadau wetu waendelee kuingia katika sekta ya ufugaji nyuki, waweze kuwekeza zaidi mapori. Kwa mfano katika nchi yetu tuna mapori mengi sana, na kwa mujibu wa sheria zetu mapori mengi yanaruhusiwa kufanya shughuli za ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunawashauri wadau waingie katika sekta. Kwanza uingiaji wake ni rahisi, hakuna milolongo ya sheria zinazokandamiza, hakuna milolongo ya kupata vibali vya kuingia kufanya shughuli za ufugaji nyuki. Kwa hiyo watu wakiingia katika sekta hii wanajikuta wana fursa nzuri sana ya kufanya biashara, wana fursa nzuri sana ya kujiwekeza na baadaye kupata tija katika kuzalisha mazao hayo. Wale wafugaji wengine tunaendelea kuwasisitiza wahame taratibu, waondoke katika ule ufugaji nyuki ule ambao tija yake sio kubwa, lakini na mazao yake inawezekana yasiwe bora kwa asilimia kubwa. Waje katika huu utaratibu ambao tunausisitiza, ufugaji nyuki kwa kutumia mizinga ambayo ni sahihi. Changamoto katika ufugaji nyuki, maeneo mengi tunakabiliana na maadui, hasa hawa wadudu wadogo wadogo, hawa sisimizi, mchwa. Kwa hiyo lazima utengeneze miundombinu mizuri ya kukabiliana nayo, kwa sababu wale nyuki kama tunaofahamu ni wadudu wadogo kiasi kwamba wanaweza kadhurika kirahisi sana na hawa wadudu wengine. Lakini tuna baadhi ya maeneo tuna mdudu anaitwa nyegere, honey badger pia amekuwa akisumbua, na vitu kama hivyo. Lakini mambo mengine mengi ni rahisi sana. Mtu akiamua kuingia katika sekta hii anaweza akafanya shughuli yake bila shida, bila bugdha, na akapata mazao yake vizuri pasipo tatizo lolote. Kwa hiyo tunawasisitiza na tunaendelea kuwakaribisha Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora wanaotaka kuja kujifunza, lakini kwa kuona hali halisi, waweze kuona ufugaji nyuki unafanywaje, wajifunze vitu vya kwenda kuvifanya kule wakati wanaenda kufanya shughuli za ufugaji nyuki, namna ya kuzalisha masoko, namna ya kufanya branding, kuchakata mazao na kupack, lakini pia na kutengeneza mizinga hiyo ambayo tunasema tunaishauri iendelee kutengenezwa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi tunasisitiza wadau wote waweze kufanya shughuli za ufugaji nyuki kwa utaratibu, kwa sababu ina tija. Kwa hiyo wasisite, tunawakaribisha sana chuoni waweze kufika na waweze kupata taaluma mbalimbali zinazohusu sekta hii.